Abductions, we continue to condemn abductions in the strongest terms possible. And to say, even the colonial government, brutal as it was, it never targeted our children. We want to call upon the president to stop the abductions and killings of our young people. It is pointless, Mr. President, for you to pretend to be creating peace in DRC when your government is abducting and killing our children. It doesn't make sense. That is pretense. How are you concerned about the insecurity in DRC when under your very watch your government is abducting and killing our young children? Mambo ya criminal gangs. Serikali imetafuta criminal gangs hapa wachafue hapa Mlima Kenya, knowing very well ya kwamba hawa vijana hawatakubaliwa na vijana, na wanataka hiyo vijana wapewe pesa walete fujo, ndio vijana wetu wajipange wapige hawa, ndio watuchekelee Wakikuyu wanapigana. That is what has happened pale Mwea. Hiyo kikundi imeamuka, watu pale Mwea wameshikana, wamewaua. That is what they want, because they know our people cannot accept that criminal gang kurudi. Kama sasa walikuwa wanapanga ati watume hapa kuharibu kanisa, sasa vijana hapa wakajipanga, lakini hawakukuja na wamefanya nzuri, because that they should not be misused. Ndio wakija wapigwa na vijana yetu. Sasa rais akikunywa maziwa pale na watu yake ile inaitwa Mursik wanacheka ati Wakikuyu wanapiga uguo niguo atubangĩire nigetha ati want to urge our young people, please msikubali kutumika vibaya. Pale Mwea wameuawa wawili na watu ya huko wamesema hawezi kubali, because those gangs will not be allowed to come, and that is what the president wants. Hiyo vijana wakuja waanze kuleta vurugu, watu wetu wajipange, wauane, wapigane, atuchekelee. Let us not fall into that trap.